Mambo vipi mtazamaji wa VIP Media? Hebu like, comment na subscribe hapo, halafu gusa hiyo kengele uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Leo tunaangalia game ya Yanga dhidi ya KMC. KMC bana amekula dala, lakini kabla ya kula dala yeye mwenyewe ndo aliomba hii mechi, alisema anaomba kabisa kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wao bana, alisema tunaomba mechi yetu ya kwanza ikiwezekana basi tupangiwe na Yanga, tuchezee popote, either tuwe sisi ndo wenyeji au sisi tuwe ndo wageni, lakini tunaomba tucheze na Yanga. Na baada ya maombi yao, sio kwamba maombi yao ndo yamesababisha wao wapangwe na Yanga, lakini kutokana na ratiba ya bodi ya ligi wakajikuta kweli wanaanza kucheza na Yanga. Sasa kilichotokea, wamekula dala, yani la kwanza mpaka la tano, alafu una graduate au vipi bwana? Nani alikuwa tatizo? Nani alikuwa kiburudisho kwenye ile mechi? Watu wengi wamevutiwa na aliyekuwa MVP wa Ivory Coast bwana Pacome. Umeona eh? Yule wanamuita wengine Zizu, wengine Zao Zao, sijui wewe unamuitaje, lakini hatukumfaidi kiukweli kwenye mechi zilizopita. Game ya kwanza ile siku ya Mwananchi hakucheza. Game ya pili alipewa dakika chache sana. Ile game ya kwanza ya klabu bingwa na Asas Djibouti pia naye alipewa muda mchache. Watu wengi hawakumfaidi, lakini mechi ya KMC na Yanga watu wengi sana wamemfaidi bwana Pacome na amefanya vizuri sana na amekuwa kivutio. Kama tunakumbuka game ya kwanza ya Yanga na Kaizer Chiefs walitoa sare, Yanga alishinda 2, na mtu ambaye alikuwa kivutio siku ile alikuwa ni bwana Max Nzengeli, au sio? Unaweza kumuita Messi wa Kongo. Yule bwana alikuwa ndo kivutio, lakini watu wengi hawakumjua kwamba Pacome naye ana performance ya aina gani. Umeona sasa juzi watu ndo wamemfaidi vizuri sana, wameona da, kumbe ujamaa naye ana balaa. Sasa stories zimeanza kwamba kati ya Pacome na Chama, kati ya Pacome na Ngoma, ni kweli Ngoma aliibiwa airport au Yanga waliwaingiza chaka? Wengine wanasema kwamba Yanga walionyesha kweli nia ya kumhitaji Ngoma, alafu baadaye wakarudi nyuma wakafata Pacome. Umeona hakuna mchezaji aliyoibiwa airport wala nini, lakini wengine wanasema kweli bana Yanga walishamalizana na Ngoma kila kitu, alafu kufika airport maharamia wa Simba wakaenda pale wakamnyakua, eti alivaa baibui alafu akatoa na salamu, si unajua zile salamu alaikum. Unajua na michezo nao sometimes wanakuwa na maneno yao bana, kama ili mradi entertainment kwenye football nayo iwepo. Lakini issue ya msingi ni kwamba Pacome amekuja kutuonesha kitu cha tofauti sana kwenye tasnia ya football hapa. Kwa hiyo watu wakaanza kumfananisha tena kati ya Pacome na Ngoma. Umeona nani ni bora. Kwa hiyo wewe mtazamaji ndio utakuwa una majibu sahihi kabisa, kwa sababu hawa wote wewe umewaona. Wengine wanamfananisha Pacome na Chama, wengine japokuwa namba tofauti, huyu anacheza eneo la kushambulia, huyu anacheza eneo la kuzuia, lakini imekuwa design fulani hivi kama kivutio cha kwenye ligi, kwa sababu Chama amekuwa kivutio sio cha Simba, yani amekuwa kivutio cha ligi nzima, kama alivyokuwepo Kagere, kama alivyokuwepo Mayele. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi wanaangalia nani anaweza akawa kivutio cha ligi, ndo hii mifanano inaanza, watu wameanzisha sasa hivi kati ya Ngoma na Pacome, kati ya Chama na Pacome, who is better than other, yani au sio bana? We unaonaje ulivyowaona Yanga, ulivyomuona Ngoma, ulivyomuona Chama, unavyomfahamu, umeona bana, nani ni bora kuliko mwingine kwa we ulivyoona, au sio? Kwa sababu wengine wamesema ni mapema kuanza kuwaongelea, lakini game zishachezwa bana, game zimechezwa. Simba amecheza game kadhaa za wazi tumeziona, Yanga naye amecheza game kadhaa za wazi tumeziona. Kila mtu ana maoni yake. Ni kweli Pacome anaweza kuja kufunika utawala wa Chama? Ni kweli Pacome is the better than Ngoma? Umeona bana. Wakati huo bado hatujataja kina Yao Yao, hatujataja kina kina Konde Boy waliorejea, lakini kwa leo tumwangalie Pacome. Je, Pacome na Ngoma, Pacome na Chama, nani ni bora? Ni kweli Pacome anaweza kuja kufunika utawala wa Chama au sio bana? Hii ni VIP Sports. Hapo unaweza kulike, comment na kusubscribe, afu gusa hiyo kengele, au sio? Kila habari yetu itakayoshuka hapo uwe wa kwanza kuipata. Thank you.